Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PMTV habari, ikiwa ni Juni 15, 2024, na kukaribisha katika taarifa zetu za matukio mbalimbali ya kijamii, kisiasa pamoja na kiuchumi. Mimi naitwa Juma Idi, lakini nipo hapa kwa hisani kubwa kabisa ya PMBet, ambapo hivi sasa kupitia promotion yake ya Super Royal Sports ambayo inatoa Toyota IST kila baada ya wiki 5 na fedha taslim kila wiki. Cha kufanya tu hivi sasa ni kupanga mkeka wako ili uweze kupatia ama kupata hizo alama ambazo zitakupeleka katika draw kubwa hiyo, lakini pia kuingia katika wale 100 bora kisha 30 bora ambao wanakwenda kushindania hiyo gari. Cha kufanya ni kuweka dau lako lolote na kupanga mikeka yako. Kuna mechi nyingi sana, kwa mfano hivi sasa ama hii leo Euro ikianza michuano mataifa ya Ulaya. Tengeneza mkeka wako vizuri kabisa, na mkeka ukitiki, licha ya mkeka kuupatia, lakini pia unaingia katika draw na pia unaweza kupata zawadi ya fedha ambapo ni kiasi cha shilingi milioni 3,400,000 huwa zinatolewa kila wiki kwa ajili ya washindi ambao wanapanga mikeka yao vizuri. Hii ni PMBet. Kama hujajisajili hivi sasa, nenda www.pmbet.co.tz. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Uvinza Bwana Fredi Milanzi leo tarehe 15 mwezi wa 6 2024 amemsimamisha kazi ili kupisha uchunguzi muuguzi wa zahanati ya Basanza iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma Bwana Alex Aksani Limo kwa tuhuma za kutotekeleza majukumu yake ipasavyo. Taarifa hiyo iliyotolewa na ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa imeendelea kueleza kwamba Bwana Milanzi amechukua hatua hiyo baada ya kuona video inayosambaa katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha mama mjamzito, jina likiwa limehifadhiwa, akijifungua katika zahanati hiyo bila msaada wa muuguzi, ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa 6 2024 tukio hilo likitokea. Bwana Milanzi ameeleza kuwa pamoja na changamoto iliyojitokeza, mama huyo alifanikiwa kujifungua salama na kupatiwa huduma zote zinazotakiwa baada ya kujifungua na kuruhusiwa kurudi nyumbani mnamo tarehe 10 mwezi wa 6 2024. Mama na mtoto bado wanaendelea vyema kiafya. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa amesikitishwa pia na tukio hilo na amewaelekeza watumishi wote wa afya kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao ipasavyo kwa kuzingatia miiko ya taaluma zao na kuwa hata sita kuendelea kuchukua hatua dhidi ya mtumishi yoyote atakayeenda kinyume na miiko na maadili ya utumishi wa umma katika utekelezaji wa majukumu aliyokabidhiwa. Taarifa hiyo ikitolewa na ofisi ya Rais na serikali za mitaa TAMISEMI. Lakini naye waziri wa afya Ummy Mwalimu akiandika katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram akasema, hapa ni kinukuu, napongeza hatua za awali zilizochukuliwa na ofisi ya Rais TAMISEMI. Tunalaani tukio hili baya na ambalo halipaswi kuvumiliwa. Tutaendelea kushirikiana na wenzetu ofisi ya Rais TAMISEMI ili kuhakikisha utoaji wa huduma bora za afya kuanzia ngazi ya msingi, zahanati, vituo vya afya na hospitali za halmashauri, ngazi ya kati, hospitali za rufaa za mikoa na kanda hadi ngazi ya taifa. Mwisho wa kumnukuu Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, naye akilaani tukio hili, lakini pia akipongeza TAMISEMI kuweza kuchukua hatua hizo. Hii ni PMTV habari. Kwa matukio zaidi endelea kuwa nasi. Mimi naitwa Juma Idi Bangila.